Ndugu mtazamaji, naitwa Dr. Khamisi Ibrahim Zephania kutokea Zephania Life Herbal Clinic. Ni daktari bingwa niliyobobea katika kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Tunatibu mpaka tatizo liishe. Matibabu yetu tunaanzia chanzo cha tatizo. Sasa ndugu mtazamaji, unanitazama hapa leo, tutazungumzia kuhusu tatizo la nguvu za kiume katika eneo moja la kukosa hamu ya mapenzi. Sasa ndugu mtazamaji, kabla hatujaingia kwa nini mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa, kwanza tunapaswa tujue nguvu za kiume ni nini. Unaposema nguvu za kiume una maana gani? Unaposema nguvu za kiume maana yake ni kwamba una hamu ya tendo la ndoa. Wewe una hamu ya tendo la ndoa. Yaani ukikaa na mwanamke, mwanamke akakupapasa, unapata ile hisia ya hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo utaona kwamba hamu ya tendo la ndoa ni kipengele mojawapo katika vipengele vya ukamilifu wa nguvu za kiume. Sasa tuangalie kipengele kingine ambacho kinatengeneza nguvu za kiume ni uume kusimama kwa uimara. Unapokuwa na mwanamke unataka kufanya tendo la ndoa, ukaingia ukeni, uume ukiwa umesimama kwa uimara kama msumari, maanake kwamba wewe una nguvu za kiume. Kipengele cha tatu ni kufika kileleni. Yaani unafika kileleni kwa muda sahihi, sio unawahi sana kupita kiwango au unachelewa sana kupita kiwango. Unapokuwa unafika kileleni kwa muda sahihi ambapo mwenza wako na we mwenyewe umeweza kufurahia vya kutosha tendo la ndoa, hiyo inaitwa ni nguvu za kiume. Kipengele kingine ambacho ni cha nne, una uwezo wa kurudia mzunguko wa pili kwa muda mfupi. Sio unachukua muda mrefu sana kurudia mzunguko wa pili. Unapoweza kurudia mzunguko wa pili ndani ya muda mfupi kulingana na umri wako, basi wewe una nguvu za kiume. Kipengele cha tano ni kwamba wewe unapofanya mapenzi hauchoki kupita kiwango. Maana kuna baadhi ya watu wakifanya mapenzi basi wanachoka sana kuliko kawaida. Yaani anakuwa ana hamu na mwanamke na mwingine anaweza akasikia hata kichefuchefu. Sasa unapopungua nguvu za kiume maana yake ni nini? Ndugu mtazamaji, unapopungua nguvu za kiume maana yake ni kwamba hivi vitu nilivyovitaja vitano, aidha hamu ya mapenzi iko chini, au uume unasimama kwa uregevu, au unawahi sana kufika kileleni, au unachelewa sana kupita kiwango kufika kileleni, au ukimaliza kufanya tendo la ndoa basi unachukua muda mrefu sana kurudia mzunguko wa pili, au wakati mwingine inashindikana kurudia kabisa. Na ukimaliza kufanya tendo la ndoa basi unachoka sana kupita kiwango. Sasa inapotokea hivi vipengele, basi wewe tunasema kwamba una upungufu wa nguvu za kiume. Sasa ndugu mtazamaji, leo tunazungumzia kipengele kimojawapo cha upungufu wa nguvu za kiume, nacho ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Baadhi ya wanaume wamekuwa na shida ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa anaweza akafika kwa mwanamke, mwanamke akamchezea, wakafanya foreplay kwa muda mrefu, lakini ile hamu haipo, hisia haipo kabisa. Na wengine wanaweza kuwa wasiwe na matamanio kabisa kwa mwanamke kwa zaidi hata ya siku 2, 3, 4, 5, hata mwezi, hata miezi, hata mwaka. Maanake tayari kuna tatizo. Sasa kitaalamu, ndio maana huwa tunashauri kwamba usikurupuke kubugia dawa unapopata tatizo la nguvu za kiume. Kupungua nguvu za kiume si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Unapopungukiwa nguvu, manake ndani ya mwili kuna vitu havifanyi kazi. Na hili jambo nimeeleza katika vipindi vyangu kadhaa. Ndani ya mwili wa mwanaume kuna vitu zaidi ya 100 vinavyoshughulika na nguvu za kiume. Kimojawapo au viwili au vitatu au kadhaa vinaposhindwa kufanya kazi, nguvu za kiume zinapungua. Sasa unapopungukiwa na nguvu za kiume, usikurupuke kubugia dawa kwanza mpaka daktari mtaalamu ajue chanzo cha tatizo ni kitu gani. Ndugu mtazamaji, kama nilivyotoka kueleza, kila mwanamume anaweza kupungukiwa hamu ya tendo la ndoa kwa wakati fulani. Hiyo ni kitu cha kawaida, lakini ikitokea hamu ya mapenzi ikawa chini kwa muda mrefu, maana yake kuna tatizo. Na kama nilivyoeleza kwamba ndani ya mwili wa mwanaume kuna vitu zaidi ya 100 vinavyoshughulika na nguvu. Yaani tunapozungumzia swala la nguvu za kiume ni kitu ambacho kiko very complex, sio vile watu wanavyofikiria tu. Ndani ya mwili kuna vitu vingi zaidi ya 100 vinavyoshughulika na nguvu. Kuna moyo, kuna mishipa ya ateri, kuna mishipa ya vena, kuna mishipa ya neva, kuna misuli mbalimbali, kuna homoni mbalimbali, homoni ziko nyingi sana. Unaona sawa? Kuna figo, kuna ini, kuna korokoro nyingi sana ndani ya mwili. Sasa vile vitu vinaposhindwa kufunction vizuri, kufanya kazi vizuri, ndo wewe unapata tatizo la kupungua nguvu za kiume.
Sasa leo tuangalie nini ambacho kinasababisha mwanaume kupungukiwa na hamu ya tendo la ndoa. Yaani unakuwa huna hisia kabisa kwa mwanamke. Nini kinachosababisha hali hiyo? Fuatana nami, naitwa Dr. Khamisi Ibrahim Zephania, ni daktari bingwa niliyobobea katika kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Natibu tatizo lako mpaka linaisha kabisa, mahala popote ulipo, uwe Marekani uwe Ulaya. Namba zetu za simu ni 0766 43 16 75 au 0656 620 725. Au pia unaweza kutembelea katika tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Ukiingia hapo utakutana na video zetu nyingi na makala nyingi juu ya tatizo la nguvu za kiume na magonjwa mengine sugu. Sasa ndugu mtazamaji, leo tunazungumzia kukosa hamu ya tendo la ndoa. Bila shaka unayenitazama hapo, kama wewe ni mwanaume au mwanamke, ulishawahi kupungukiwa na hamu ya tendo la ndoa. Fuatana nami ili uweze kutambua kwa nini umepungukiwa hamu ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavipuuza, baadaye vikawa ni shida kubwa. Ndugu mtazamaji, sasa tuangalie ni vitu gani vinavyoweza kusababisha mwanaume apungukiwe hamu ya tendo la ndoa. Kuna vitu kadhaa. Kuna hormone imbalance, matatizo ya kihomoni mwilini. Kuna matatizo ya kitabia kama tutakavyokuja kuangalia. Kuna baadhi ya tabia unapokuwa unazifanya basi unapungukiwa hamu ya tendo la ndoa, zina affect system za mwili. Lakini pia kuna maradhi, kuna baadhi ya maradhi unapokuwa nayo basi wewe unapungukiwa hamu ya tendo la ndoa. Sasa tuanze na tatizo la kihomoni, hormonal imbalance. Tunaanza na homoni ya testosterone. Hii ni homoni muhimu sana kwa mwanamume. Homoni hii tunayo sana sisi wanaume, lakini wanawake pia wanayo kwa kiwango kidogo. Wanawake wana homoni ya estrogen ambayo inawafanya kuwa wanawake. Sisi tuna homoni ya testosterone ambayo inatufanya sauti zetu kuwa za kiume, maumbile yetu kuwa ya kiume, unakuwa na misuli ya kiume, unakuwa na vitu vingi vya kiume. Hii ndiyo homoni ya testosterone inayokufanya uwe na hali hiyo. Homoni hii kazi yake muhimu ni kujenga misuli na kujenga mifupa na kutengeneza uzalishaji wa maji ya uzazi, yani sperms. Homoni hii inazalishwa kwenye korodani. Ikitokea homoni hii kuwa chini, kinachotokea kwa mwanaume, mmoja ya athari zake ni kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa. Wanawake kama tulivyosema, wana homoni ya estrogen. Kwao homoni ya estrogen inatakiwa iwe nyingi, na homoni ya testosterone pia wanayo, lakini homoni ya testosterone kwao inakuwa ndogo sana. Sisi tunatakiwa kuwa na homoni ya testosterone nyingi, unaona, lakini ikiwa kidogo inaleta shida. Lakini pia sisi wanaume tunayo homoni ya kike ya estrogen, lakini kwa kazi maalumu pia iko ndogo sana. Sasa ikitokea homoni ya testosterone ikawa chini, kinachotokea ni kwamba wewe hamu ya tendo la ndoa inapungua. Ndio maana tukasema kwamba kupungua nguvu si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Maana yake kuna vitu ndani ya mwili vina shida. Sasa wewe ukikurupuka kubugia dawa, maana yake ni kwamba unaongeza tatizo, unalifanya tatizo lako kuwa sugu. Ndugu mtazamaji, ni dalili zipi zitakazoweza kukutambulisha kwamba homoni ya testosterone iko chini? Dalili ya kwanza ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hamu ya tendo la ndoa inapokuwa chini, basi akili igonge katika kichwa chako kwamba yawezekana homoni ya testosterone ikawa iko chini. Dalili ya pili ambayo inakupelekea kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini ni uume kusimama kwa uregevu. Uume unaposimama kwa uregevu, basi tambua yawezekana homoni ya testosterone ikawa iko chini. Homoni ya testosterone kama homoni ya testosterone yenyewe haimfanyi mwanaume uume kusimama kwa uimara, lakini inachochea kemikali ya nitric oxide. Kemikali ya nitric oxide ndiyo inayochochewa na homoni ya testosterone. Hii ni kemikali ambayo iko kwenye kuta za damu, ndio inayodilate, kutanua ile mishipa ya damu, damu inatiririka kwenda kwenye uume. Kemikali ya testosterone ndiyo kemikali inayokufanya wewe upate msisimko. Sasa hii kemikali inachochewa na homoni ya testosterone. Kwa hiyo homoni ya testosterone inapokuwa chini, maana yake ni kwamba hii nitric oxide haiwezi kuamshwa, inashindwa kuwa active. Kinachotokea kwamba ni wewe uume unasimama kwa uregevu. Sasa ukiona uume unasimama kwa uregevu, akili igonge, yawezekana kwamba dalili ni dalili mojawapo kwamba homoni ya testosterone iko chini. Ndugu mtazamaji, ni dalili gani nyingine itakayokupelekea kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini? Ni kiwango cha majimaji ya uzazi. Yaani unapofika kileleni, Baadhi ya wanaume wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakifika ofisini wakicomplain, yani wakilalamika kwamba wanapofika kileleni basi yale maji maji yanakuwa yako chini. Haya ni maji ya shahawa, yanaitwa semen. Ndimo shahawa zinaogelea ndani yake, yani ile motility ya shahawa, jinsi zinavyokimbia zile shahawa. Sasa haya maji yanapokuwa yako chini, kiwango chako cha homoni ya testosterone kiko chini. Ndugu mtazamaji, kitu kingine ambacho kitakutambulisha kwamba homoni ya testosterone iko chini ni kupotea kwa nywele. Unapoona dalili hiyo, basi ujue kwamba yawezekana homoni ya testosterone iko chini. Lakini dalili nyingine pia, mwanaume homoni ya testosterone inapokuwa chini ni misuli, unakuwa hauna misuli. Tunasema minyama uzembe, unakuwa na minyama uzembe. Unaona sawa? Yaani misuli ile misuli ya kiume inakuwa haipo. Sasa unapoona dalili hiyo, ujue kwamba homoni ya testosterone iko chini. Kipengele kingine kinachopelekea wewe kutambua homoni ya testosterone iko chini ni kuwa na mafuta mengi, hasa wanaume wenye vitambi. Unapokuwa na kitambi, maana yake homoni ya testosterone iko chini, kwa sababu kitambi kina tabia kubadilisha homoni ya kiume ya testosterone kuwa homoni ya kike ya estrogen. Na unapokuwa imbalanced, homoni zinapokuwa imbalanced ndani ya mwili, kinachotokea ni kwamba wewe unakuwa na kitambi kikubwa. Sasa unapoona kwamba una kitambi, tambua kwamba homoni ya testosterone imebadilishwa kuwa homoni ya kike kuwa estrogen, na hivyo wewe lazima uwe na mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini. Sio baadhi ya watu wakiona watu wana vitambi wanasema kwamba wana maisha mazuri. Hayo ni makosa makubwa kabisa. Kuwa na kitambi ni maradhi, na kuwa na kitambi ni matatizo ya kiafya ambayo yatakupelekea kwenye magonjwa ya moyo, stroke, kisukari na matatizo mengi kama tutakavyoona katika vipindi vingine. Dalili nyingine inayopelekea kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini ni pale unapoona kwamba kuna unyong'onyevu wa mifupa. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuanguka hata kwenye kiti akavunjika mfupa. Kitaalamu tunaita osteoporosis. Maana yake ni kwamba mifupa imenyong'onyea, yani mifupa haina nguvu. Sasa unapoona hali hiyo, tambua kwamba homoni ya testosterone iko chini. Ndugu mtazamaji, kipengele kingine ni kukosa kumbukumbu. Unapoona wewe ni mwanamume alafu una tabia ya kukosa kumbukumbu sana, kuna sababu nyingi, lakini moja sababu ni homoni ya testosterone kuwa chini. Dalili nyingine ambayo inapelekea kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini, kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na korodani ndogo. Unapoona korodani yako imekuwa ndogo sana kupita kiwango cha kawaida, basi ujue kwamba homoni ya testosterone iko chini. Kipengele kingine kinachopelekea wewe kutambua kwamba homoni ya testosterone iko chini ni upungufu wa damu. Ndugu mtazamaji, dalili ya mwisho ambayo inaweza kutambulisha kwamba homoni ya testosterone iko chini ni tabia kubadilika. Unakuwa na hasira sana, au unakuwa na msongo mkali wa mawazo, unakuwa na mfadhaiko mkali wa mawazo, unakuwa wakati mwingine unataka uwe pweke pweke. Kwa hiyo hizi ni dalili za kuonyesha kwamba homoni ya testosterone iko chini. Sasa ndio maana tunasema kwamba kupungua nguvu za kiume si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Usikurupuke kubugia dawa ukiona kwamba una tatizo la nguvu za kiume. Kutana na daktari aliyebobea kutibu tatizo la nguvu za kiume. Naitwa Dr. Khamisi Ibrahim Zephania kutokea Zephania Life Herbal Clinic. Namba zetu za simu ni 0766 43 16 75 au 0656 620 725. Lakini pia unaweza ukatembelea katika tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Mahala popote ulipo, tupigie simu, tutawasiliana na wewe na tutakutibu hata kama uko Ulaya, uko Marekani. Dawa zitakufikia popote pale ulipo bila shida yoyote ile, na tunakutibu mpaka tatizo lako liishe. Ndugu mtazamaji, kemikali nyingine ambayo ni muhimu sana inapokuwa na shida, basi wewe hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini, nayo inaitwa dopamine. Kemikali hii ina mchango mkubwa katika kuleta hisia na pia kufanya motor control, yani upelekaji taarifa kupitia mishipa ya neva. Pia inasaidia katika kuzingatia mambo, yani kufocus kitu. Unaona, inasaidia kwenye kumbukumbu na kujisikia vizuri. Dopamine inapokuwa imbalanced, yani inapovurugika, hupelekea kujisikia vibaya. Hivyo misuli ya mwili inashindwa kufanya kazi vizuri na focus yani ile focus yako inashindwa, unashindwa kufocus mambo, yani kuzingatia mambo. Ndugu mtazamaji, Sasa tuangalie homoni nyingine ambayo inapokuwa imbalanced, inapokuwa na shida, wewe hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini, nayo ni homoni ya serotonin. Homoni hii ya serotonin inazalishwa kwenye ubongo, inasaidia vitu vingi, ikiwa ni mojawapo kumbukumbu na kujisikia vizuri. Sasa homoni hii inapokuwa chini, baadhi ya watu wanapoteza kumbukumbu, lakini pia utamwona mwanamume anakosa hamu ya tendo la ndoa, na baadhi ya watu watafika kileleni haraka sana kwa sababu ya hii homoni ya serotonin. Homoni hii huwa pia inaafektiwa sana na watu wanaojichua kufanya masturbation. Ndio utamuona kijana amefanya masturbation, lakini baadaye anakosa kumbukumbu, anakosa pia na anafika haraka kileleni. Ina msaada mkubwa sana hii homoni katika upande wa kufika kileleni. Sasa homoni hii inapokuwa ina shida, imevurugwa, imekuwa juu zaidi au imekuwa chini zaidi, kinachotokea ni kwamba hamu ya tendo la ndoa inakuwa iko chini. Sasa ndio maana tunasema kwamba kupungua nguvu si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Ndugu mtazamaji, kemikali nyingine ambayo ni muhimu sana inapoleta shida mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa ni glutamate. Hii ni neurotransmitter ambayo iko ndani ya ubongo. Kwa sababu ya kazi yake ya kuamsha, yani kustimulate, ikiwa nyingi inaweza kusababisha matatizo. Kwa mfano, glutamate inapokuwa nyingi mwilini huweza kudhuru seli za mishipa ya neva. Pia huweza kupelekea hofu, msongo na kujisikia vibaya. Kwa upande mwingine, ikiwa chini hupelekea uchovu, utendaji dhaifu wa ubongo. Kwa hiyo glutamate inapokuwa imbalanced, inapokuwa ina shida, basi utaona matatizo katika upande wa nguvu za kiume na hasa utaona hamu ya tendo la ndoa kuwa chini. Ndugu mtazamaji, kemikali nyingine ambayo inapoleta shida, hamu ya tendo la ndoa inapungua na nguvu za kiume zinakuwa chini, ni kemikali ambayo tunaita prolactin. Hii ni kemikali ambayo inapatikana sana kwa wanawake. Kemikali hii inasaidia uzalishaji wa maziwa kwa akina mama. Sasa na sisi wanaume tunayo kidogo sana na tunatakiwa tuwe nayo kidogo. Unaona? Lakini ikitokea imbalance, ukawa na kemikali ya prolactin kwa wingi kuliko kawaida, kinachotokea ni kwamba hamu ya tendo la ndoa itakuwa chini. Ndugu mtazamaji, prolactin ni homoni ambayo inayozalishwa kwenye tezi pituitary. Homoni hii pia huitwa milk hormone. Yaani mbali na uzalishaji wa maziwa, prolactin ina kazi zaidi ya 300 ndani ya mwili. Kazi hizi zinaweza kugawanywa katika maeneo kadhaa: katika uzazi, yani reproduction, na katika metabolic, yani mchakato wa kemikali hasa ule unaosababisha chakula kitumike kama nguvu. Inaweza ikagawanywa pia katika kurekebisha maji mwilini, osmoregulation, na kazi za kitabia. Kwa binadamu, prolactin huzalishwa katika sehemu ya mbele ya pituitary gland, yani anterior pituitary gland, na sehemu zingine za mwili. Chembe hai za lactotroph, yani lactotroph cells ndani ya tezi pituitary huzalisha prolactin ambayo huhifadhiwa hapo kisha kuingizwa katika mikondo ya damu. Prolactin pia huzalishwa katika mji wa uzazi, yani uterus, seli za kinga, yani immune cells, na pia katika ubongo na matiti na tezi dume na kwenye ngozi na zile adipose tissues, yani adipose tissue, mafuta ambayo yanakuwa chini ya ngozi. Sasa ndugu mtazamaji, prolactin inapokuwa nyingi, kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba sisi wanaume pia tunapaswa kuwa na homoni ya prolactin, lakini kwa kiwango kidogo sana. Prolactin ina tabia ya kugandamiza sex hormones. Kwa sababu hiki kipengele tutakizungumza baadaye, lakini ni vizuri nikakigusia kidogo. Mwanaume anapofika kileleni akamaliza lile tendo la ndoa, ile prolactin huwa inakuja kugandamiza zile sex hormones, yani zile homoni zinazohusika na nguvu za kiume. Sasa prolactin ikiwa nyingi ndani ya mwili wa mwanaume, maana yake kwamba inapogandamiza zile sex hormones zisiamke tena mpaka prolactin itakaporudi, itakwenda inarudi inarudi, ndio zile sex hormones zinaamka. Kwa hiyo ikitokea wewe prolactin ni nyingi, ina maana utakapofanya raundi ya kwanza itakuchukua muda mrefu kurudia mzunguko wa pili. Tambua hapo prolactin ni nyingi kuliko kawaida. Sasa ndugu mtazamaji, kama tulivyoona kwamba unapokuwa na prolactin nyingi, hamu ya tendo la ndoa inapungua, lakini pia na vipengele vingine vya nguvu za kiume vinapata shida. Sasa tuangalie ni dalili zipi za kutambua kwamba wewe prolactin iko nyingi ndani ya mwili. Ni dalili zipi? Dalili ya kwanza ya kutambua kwamba homoni ya prolactin ni nyingi ni ile hamu ya tendo la ndoa kuwa chini. Dalili nyingine ni matiti kuwa makubwa. Tumeona mwanaume kifuani anakuwa na matiti kama ya mwanamke.
Sasa unapoona dalili hiyo na wewe ni mwanaume, tambua kwamba homoni ya prolactin iko nyingi zaidi ndani ya mwili. Lakini dalili nyingine ni kutoka maziwa. Unaweza ukaona mwanaume anatoka maziwa, fahamu kwamba prolactin imekuwa nyingi zaidi. Lakini hata baadhi ya wanawake wanaweza wakatoka maziwa, hayuko katika ujauzito wala hanyonyeshi, lakini anaona maziwa yanatoka. Tutazungumza hilo eneo kwa upande mwingine. Lakini unapoona dalili hiyo, hata kama wewe ni mwanamke, basi tambua kwamba homoni ya prolactin iko nyingi, na maana kuna tatizo la kihomoni ndani ya mwili, kitu ambacho tunaita hormonal imbalance. Dalili nyingine ni nywele za mwili kupungua. Utamwona mwanaume ambaye anatakiwa kuwa baadhi na vinyweleo katika maeneo fulani, zile nywele zimekuwa chini sana, yani zimepungua kwa kiwango kikubwa. Hizo ni dalili kwamba prolactin iko juu sana. Dalili nyingine kwamba prolactin iko juu sana ni uume kusimama kwa uregevu. Uume unaposimama kwa uregevu, basi tambua kwamba yawezekana prolactin iko juu sana. Sasa ndugu mtazamaji, ndio maana tunasema kwamba kupungua nguvu si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Unapopungukiwa nguvu, maana yake kwamba kuna vitu ndani ya mwili havifanyi kazi vizuri. Usikurupuke kubugia dawa mpaka daktari ambaye ni mtaalamu aweze kutambua kwamba kiini cha tatizo lako kiko wapi. Hapo ndio utaweza kutibu tatizo la nguvu za kiume. Hata kama ungeenda Ulaya, ungeenda India, ungeenda China, ungeenda Marekani, kama hujakutana na daktari aliyebobea katika mfumo wa mkojo, uzazi na nguvu za kiume, basi huwezi ukatibiwa nguvu za kiume mpaka daktari atambue tatizo liko katika eneo gani. Sio kwamba kila daktari anaweza akatibu tatizo hili. Sasa ndugu mtazamaji, tunayo matibabu ya aina mbalimbali kulingana na tatizo la mtu. Namba zetu za simu ni 0766 43 16 75 au 0656 620 725. Popote pale ulipo, dawa tunakutumia. Popote pale ulipo tunakutibu na tunafuatilia maendeleo yako. Kama uko Mwanza, katika jiji la Mwanza, basi fika katika kliniki yetu iliyoko jijini Mwanza, eneo la Kisesa. Tupigie simu kwa namba hizo hapo au tembelea tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Ndugu mtazamaji, tumeangalia shida ya kihomoni. Sasa tuangalie katika kipengele kingine ambacho ni madawa. Kuna baadhi ya dawa za hospitali unapozitumia kwa muda mrefu huwa zina affect baadhi ya homoni kama serotonin, homoni ya testosterone, prolactin, inazizalisha kwa wingi au inazipunguza. Basi madawa yale yana affect utendaji wa zile homoni ambazo ni sex hormones. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wewe hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini, lakini na nguvu za kiume kwa ujumla zinakuwa chini. Ndugu mtazamaji, tabia nyingine ambayo inapelekea hamu ya tendo kuwa chini ni unywaji wa pombe. Pombe ina madhara mengi sana katika afya ya binadamu. Pombe huingilia utendaji wa vitu vingi ndani ya mwili, huingilia utendaji wa homoni ya testosterone, huingilia vitu vingi sana ndani ya mwili, ikiwa ni pamoja na utendaji wa homoni ya testosterone. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa pombe, tambua kwamba una affect hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana utaona kwamba walevi wengi wanakuwa hawana hamu ya tendo la ndoa ukilinganisha na watu ambao sio walevi. Ndugu mtazamaji, hata kuna baadhi ya pombe ambazo ni kali sana zinaweza kuaffect utendaji wa nguvu za kiume. Zinatia ganzi kwenye mishipa ya neva na kusababisha mwanaume anapofanya tendo la ndoa anashindwa kufika kileleni au anakosa hata mbegu hazitoki kabisa. Mwanaume wa namna hii kuna uwezekano pia akashindwa kumtungisha mwanamke mimba. Kwa wale wanaotumia pombe kali anaweza akapata dosari hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba pombe inaingilia utendaji wa vitu vingi sana ndani ya mwili, ikiwa ni pamoja na homoni mbalimbali ndani ya mwili zinazoshughulika na nguvu za kiume. Ndugu mtazamaji, kipengele kingine ambacho kinapelekea hamu ya tendo la ndoa kuwa chini ni msongo wa mawazo. Unapokuwa na stress za maisha juu ya family issues au office issues, mambo ya kiofisi, mambo ya kikazi, basi hamu ya tendo la ndoa pia itakuwa chini. Kwa hiyo huwa tunashauriwa kuondosha pia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni kitu kizuri tulichoumbiwa kwa ajili ya kutatua matatizo, lakini msongo wa mawazo unapokuwa ni wa kudumu muda mrefu, kinachotokea ni kwamba inaathiri utendaji wa vitu vingi ndani ya mwili. Ndugu mtazamaji, msongo wa mawazo huathiri viwango vya homoni mwilini. Mishipa yako ya ateri inaweza kusinyaa wakati wa msongo wa mawazo. Mishipa hii inaposinyaa huzuia damu kutiririka kwenda kwenye uume. Ndio maana unaona unapokuwa na msongo mkali wa mawazo, hamu ya tendo pia hupotea na pia huwezi kusimamisha uume barabara.
Msongo wa mawazo huchochea uzalishaji wa homoni kama vile cortisol na epinephrine ambazo kama zitazalishwa kwa wingi huweza kupunguza hamu ya mapenzi. Kama msongo wa mawazo utakuwa ni sugu, yani chronic, yani wa muda mrefu, mwili utatumia sex hormones, yani homoni zinazoshughulika na nguvu za kiume kupambana na uzalishaji mwingi wa cortisol na hivyo kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Ndugu mtazamaji, tabia nyingine ambayo inaweza ikaleta madhara katika upande wa nguvu za kiume na kusababisha hamu ya tendo la ndoa kuwa chini ni ukosefu wa usingizi. Unapokuwa na usingizi wa mang'amung'amu, haulali vizuri, haupati muda mzuri wa kupumzika usiku, kinachotokea ni kwamba hamu ya tendo la ndoa itakuwa chini. Ndugu mtazamaji, unapokuwa na tatizo la usingizi, maana yake unapata usingizi kwa masaa machache sana. Usingizi ni muhimu sana kwa afya zetu. Usingizi hufanya mwili kurecharge, kama ambavyo wewe simu yako inapoishiwa moto unaipeleka kwenye chaji. Sasa unapokuwa unalala usiku unapata usingizi mzuri, ndio pia mwili unaweza ukarecharge, unapata nguvu upya. Sasa ikitokea kwamba wewe haurichaji mwili wako, kinachotokea kwamba kuna athari kubwa sana, na moja ya athari zake homoni ya testosterone ndio huwa inaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ndugu mtazamaji, tuangalie kipengele kingine cha kitabia ambacho kinaweza kuaffect hamu ya tendo la ndoa kuwa chini, ambayo inafanywa na vijana wengi nako ni kufanya masturbation. Vijana wengi wanapojichua wana affect homoni ya testosterone, kwa sababu unapokuwa unafanya masturbation maana yake unazalisha umeme mwingi, na ndani ya mwili kuna umeme kama unavyoona umeme wa majumbani kwetu tunaotumia. Kuna tofauti fulani fulani. Umeme wa mwilini unatumia homoni na kemikali, na umeme wa majumbani chanzo chake ni maji, jua, gesi na kadhalika. Sasa unapofanya mapenzi na mwanamke, ule umeme unazalika katika hali ya kawaida, kwa sababu mwanamke anakuwa negative, unakuwa positive. Lakini unapofanya masturbation hali inakuwa tofauti. Wewe ndio mwanamke na wewe ndio mwanaume, wewe ndio negative na wewe ndio positive. Kwa hiyo mwili unatambua kwamba kuna pengo, mwili unalazimika kuzalisha umeme mwingi kufidia lile pengo. Na kama tulivyoeleza kwamba umeme kutoka katika miili yetu unatumia homoni na kemikali. Kwa hiyo kuna kemikali zitazalishwa kwa wingi sana. Moja ya kemikali ni homoni ya testosterone. Kinachotokea ni kwamba baadaye wewe unakosa hamu ya tendo la ndoa, na miongoni mwa dalili zake ni kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia na kufika haraka sana kileleni. Lakini pia utaona baadhi ya wanaume maumbile ya uume korodani na uume unasinyaa, unakuwa kama wa mtoto mdogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba homoni ya testosterone iko chini. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo zinaweza kuaffect hamu ya tendo la ndoa. Sasa tuangalie maradhi, baadhi ya maradhi ambayo yanasababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa na nguvu kwa ujumla. Tuangalie matatizo ya ini. Unapokuwa na shida yoyote kwenye ini, hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini sana. Ndugu mtazamaji, ini lako ndilo linalochakata, yani kuprocess virutubisho, kusafisha damu, kuondoa sumu mwilini na kuzalisha nyongo na kusaidia kuondoa taka mwilini. Ini lina jukumu la kudumisha viwango vya homoni zenye afya. Ndugu mtazamaji, moja ya jukumu la ini kama tulivyoona ni kuzalisha viwango vya homoni ambavyo vyenye afya ndani ya mwili. Kwa ini linapokuwa na tatizo, vile viwango vya homoni havitakuwa ni vyenye afya. Kwa hiyo utakosa hamu ya tendo la ndoa. Ndugu mtazamaji, kama ini lako lina tatizo, basi tambua kwamba homoni estrogen ambayo tumeeleza kule awali kwamba ni homoni ya kike itazidi kujijenga ndani ya mwili, na kitakachotokea kwamba wewe utakosa hamu ya tendo la ndoa. Moja ya dalili kwamba ini lako halifanyi kazi na estrogen imejijenga ndani ya mwili ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Dalili nyingine kwamba estrogen ni nyingi ndani ya mwili wako ni kukosa morning erection, yaani ule uume kusimama asubuhi inakuwa ni ngumu. Utaona baadhi ya wanaume wanashindwa kusimika asubuhi. Kikawaida mwanaume hasa vijana na hata wenye umri mkubwa inatakiwa uume unaposimama, unapoamka asubuhi, basi uonyeshe kusimama hata kama ni kidogo. Ndugu mtazamaji, homoni ya estrogen inapokuwa nyingi ndani ya mwili kwa mwanaume unakuwa na matiti makubwa, kama nilivyotoka kueleza kwamba unapokuwa na homoni ya prolactin nyingi, Sasa pia unapokuwa na homoni ya estrogen nyingi, matiti yanakuwa makubwa. Unamwona mwanaume lakini mfumo wake wa mwili kwenye matiti unakuwa sawa na mwanamke, basi tambua kwamba estrogen imekuwa nyingi ndani ya mwili, na hapo utaona na hamu ya tendo la ndoa itakuwa chini. Ndugu mtazamaji, dalili nyingine inayoweza kutambulisha kwamba wewe mwanaume estrogen ndani ya mwili wako imekuwa nyingi kupita kiwango ni kwamba unapata matatizo ya mkojo. Yaani unakuwa na shida za mkojo kama vile mtu ana shida ya tezi dume. Ndugu mtazamaji, dalili nyingine ya kuonyesha kwamba estrogen imekuwa kubwa, imekuwa nyingi ni kitambi. Unakuwa na kitambi kikubwa. Yaani tumbo linaongezeka. Kwa wanaume wengi unapoona kwamba tumbo limeongezeka, ujue kwamba kuna hormone imbalance, estrogen imekuwa nyingi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo inapotokea hali hiyo, na hata na wewe utaona kwamba hamu ya tendo la ndoa itakuwa iko chini kwa sababu estrogen imeongezeka na homoni ya testosterone imekuwa chini. Lakini dalili nyingine ni uchovu. Unapokuwa na estrogen nyingi ndani ya mwili, basi unakuwa unachoka sana. Sasa kama tulivyoeleza kwamba yote haya yanatokana na ini kushindwa kufanya kazi yake vizuri ya ku break down, kuondoa ile estrogen kutoka ndani ya mwili. Kwa hiyo wewe utapata matatizo hayo. Ni maradhi gani mengine yanaweza kupelekea hamu ya tendo la ndoa kuwa chini? Nayo ni maradhi ya figo. Unapokuwa unasumbuliwa na shida zozote zile za figo, hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mtazamaji, tuangalie maradhi mengine ambayo yanaweza kupelekea hamu ya tendo kuwa chini na nguvu za kiume kupungua. Kama ambavyo nimekwisha eleza, kupungua nguvu za kiume si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Unapopungukiwa nguvu za kiume, maana yake kwamba ndani ya mwili kuna vitu kadhaa havifanyi kazi inavyotakikana. Kwa hiyo unapokurupuka kubugia dawa bila kujua kiini cha tatizo lako kiko wapi, unaweza ukatumia dawa hata miaka 200 kama wewe umejaliwa kuishi miaka 200 duniani na bado usipone. Hata ungeenda China, ungeenda Ulaya, ungeenda Amerika, ungeenda popote, ungeenda India, huwezi ukatibu tatizo la nguvu za kiume. Na ndio maana utaona kwamba wahanga wa tatizo hili ni wengi sana na kila siku wanabadilisha dawa. Ni kwa sababu hawajapata proper medicine, hawajapata proper consultation. Wanajibugilia dawa tu wanapokuwa tayari wameona kwamba kuna shida. Kuna wengine mpaka wanadiriki kwenda kutumia dawa za hospitali kama Viagra na hivyo kuwaletea matatizo kama upofu, matatizo ya moyo na kadhalika. Zote hizo sio dawa za kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinatibiwa kwanza na daktari aliyekuwa ni mtaalamu mbobezi anaojua mfumo wa mkojo na uzazi wa mwanamume. Yule daktari ndio anaweza akakutibu nguvu za kiume vizuri kabisa, lakini pia awe na dawa ambazo ni natural, dawa ambazo zitakwenda kutibu katika mfumo wa kiasilia. Sasa tunazo dawa mbalimbali kulingana na tatizo la mtu. Baadhi ya dawa zetu zimehakikiwa na mkemia mkuu wa serikali na ni dawa ambazo hazina side effect yoyote, yani hazina madhara yoyote kwa mtumiaji. Tunatibu kuanzia chanzo cha tatizo na tunatibu hadi tatizo lako liishe. Tuko Mwanza, jijini Mwanza, eneo la Kisesa. Wasiliana nasi kupitia 0766 43 16 75 au 0656 620 725. Mara popote ulipo tupigie kupitia namba hizo za simu. Lakini pia unaweza ukatembelea tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Sasa ndugu mtazamaji, tuangalie maradhi gani mengine yanaweza kusababisha hamu ya tendo kuwa chini. Nao ni ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, maana yake ndani ya mwili sukari imekuwa nyingi. Sukari ile haiendi kwenye seli za mwili kufanya kazi yake ya kufanya mwili upate nishati, upate nguvu. Kwa hiyo ile sukari inashindwa kuwa absorbed kwenye seli za mwili kwa sababu ya matatizo ya kongosho na matatizo ya insulin. Insulin inakuwa haiko sensitive. Jambo hili tutalizungumza kwa kirefu katika vipindi vyetu vya kisukari. Lakini unapokuwa na kisukari, maana yake unasababisha hormonal imbalance, mifumo ya kihomoni inavurugika ndani ya mwili, ikiwa ni pamoja na homoni ya testosterone inakuwa chini, baadhi ya homoni pia zinakuwa juu. Kinachotokea ni kwamba hamu ya tendo la ndoa inakuwa chini pia. Lakini unapokuwa na kisukari pia unaathiri kemikali ya nitric oxide. Kemikali hii iko kwenye kuta za damu, inasaidia kudilate, yani kutanua ile mishipa ya damu na wewe kupata mtiririko mzuri wa damu na kupata msisimko.
Kwa hiyo kisukari huwa ina affect kwa kiwango kikubwa sana hii nitric oxide, na ambayo pia inapokuwa affected, inapokuwa imedhuriwa, na hata nguvu za kiume zinapungua, hauwezi kusimika uume vizuri kwa sababu ya hii nitric oxide. Kwa hiyo utaona kwamba kisukari kina affect nguvu za kiume kwa kuvuruga mifumo ya kihomoni, lakini pia kuvuruga utendaji wa vitu vingi vya mwili kama moyo, mzunguko wa damu kwa ujumla na mishipa ya neva. Sasa ndugu mtazamaji, tuangalie maradhi mengine ambayo ni sababu ya wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa. Ni magonjwa ya shinikizo la damu la kupanda, yani high blood pressure au hypertension. Unapokuwa na shinikizo la damu la juu la kupanda, shinikizo la juu huwa lina affect nguvu za kiume kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza ina affect utendaji wa moyo, ina affect mzunguko wa damu na kuaffect homoni. Unapokuwa na high blood pressure, baadhi ya homoni zinashindwa kufanya kazi yake vizuri, na baadhi ya homoni zinakuwa chini na zingine zinakuwa juu. Kwa hilo pia ni tatizo kubwa. Maradhi gani mengine? Ni haya pia ni maradhi. Wanaume wanaokuwa na vitambi vikubwa, wanaokuwa na matumbo, husababisha hamu ya tendo la ndoa kuwa chini na nguvu za kiume kupungua. Unapokuwa na mafuta kama tulivyoeleza, unapokuwa na mafuta kwenye tumbo yanabadilisha homoni ya kiume ya testosterone kuwa homoni ya kike ya estrogen. Hali hiyo inapotokea, wewe hamu ya mapenzi inakuwa chini na nguvu za kiume pia zinapungua kwa ujumla. Mafuta yaliyo kwenye tumbo ni mafuta ambayo si mazuri, yanaweza kukuletea hata matatizo ya moyo, yanaweza kukuletea hata matatizo ya kisukari. Na ndiyo sababu kuu sana ya watu wengi kupata kisukari, kwa sababu mafuta kwenye tumbo yana resist insulin. Ndio maana tukasema, ndugu mtazamaji, kupungua nguvu si ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa. Unapokosa hamu ya tendo la ndoa, tambua kwamba nguvu zako zimepungua. Uume unaposimama kwa uregevu, tambua kwamba nguvu zako zimepungua. Unapofika haraka sana kileleni, tambua kwamba nguvu za kiume zimepungua. Na unapochelewa sana kufika kileleni, tambua kwamba nguvu za kiume zimepungua. Lakini pia unaposhindwa kurudia mzunguko wa pili kwa muda mfupi, tambua kwamba nguvu za kiume zimepungua. Na unapochoka sana baada ya kufanya mapenzi, tambua kwamba nguvu za kiume zimepungua. Sasa nguvu za kiume zinapopungua, tambua kwamba ndani ya mwili kuna vitu havifanyi kazi vizuri. Kuna homoni au kuna maradhi yamepelekea vitu fulani kushindwa kufanya kazi vizuri, au kuna tabia fulani ulionayo imepelekea vitu fulani kushindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa ni kupata matibabu ambayo ni sahihi, yanayoangukia au yanayoanzia kwenye mzizi wa tatizo. Hapo ndio unaweza ukatibu tatizo la nguvu za kiume. Sasa karibu katika kliniki yetu ZEPHANIA Life Herbal Clinic. Ni kliniki maalum kabisa ya kutibu matatizo ya nguvu za kiume na uzazi wa mwanaume. Tunatibu kuanzia chanzo cha tatizo na unatibiwa hadi tatizo lako linakwisha kabisa bila shida yoyote ile. Namba zetu za simu ni 0766 43 16 75 au 0656 620 725. Pia unaweza ukatembelea tovuti yetu www.zephanialifeherbalclinic.com. Mahala popote ulipo matibabu yanakufikia, hata kama ungekuwa Ulaya, ungekuwa Marekani, ungekuwa India, ungekuwa China, dawa zinakufikia popote ulipo. Sasa ndugu mtazamaji, kwa leo tuishie hapo. Karibuni sana katika kliniki yetu ZEPHANIA Life Herbal Clinic iliyoko jijini Mwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.